Karibu Tuzo Online.
Asante kwa kuendelea kutufuatilia. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa. Na taarifa tulionayo hivi sasa ni kutoka katika klabu ya Simba ambapo wameweza kutoa taarifa kuhusiana na kocha namba 1 wa magolikipa Msauzi Tyron Damons ambaye huyu alitua nchini kwa ajili ya kuja kuifundisha klabu ya Simba haswa kwenye upande wa magolikipa. Taarifa ya klabu ya Simba inasema kwamba wameweza kuachana na Tyron Adams na kwa sababu Tyron amepata kazi katika klabu ya Orlando Pirates ya nchini kwa Afrika Kusini na tayari amewasilisha ombi la kutaka kuondoka ili kujiunga na miamba hiyo. Uongozi wa Simba umefanya jitihada za kumbakisha, lakini hitaji lake la kuondoka limekuwa kubwa kutokana na maslahi yake, lakini pia kuwa karibu na familia yake. Kwa kipindi cha nusu msimu alichohudumu ndani ya kikosi cha Simba, Tyron ameweza kuboresha viwango vya magolikipa Aishi Manula, lakini pia Beno Kakolanya na Ali Salim na kuwa gumzo barani Afrika. Klabu ya Simba wanamtakia kila laheri kocha Tyron katika majukumu yake mapya, lakini pia wanatambua thamani yake, ambapo mchezo wao wa mwisho dhidi ya Mbeya Kwanza Jumatano watautumia kama njia ya kuweza kumwaga rasmi. Na katika kuboresha benchi la ufundi, uongozi umeanza mchakato wa kutafuta mrithi wa Tyron haraka ili kumpata kabla ya kuanza kwa maandalizi ya msimu mpya wa mashindano 2022 2023. Ikumbukwe tu kwamba kocha huyu wa magolikipa kabla ya kuwa kocha wa makipa alikuwa mchezaji na alipitia timu za Royal Youth, Vasco da Gama, Winners Park FC, Mbabane Swallows, Dynamos FC na mwaka 2013 alistaafu kucheza soka la ushindani akiwa na kikosi cha Bidvest Wits. Msauzi huyu lakini pia alichukua nafasi ya kocha wa malikipa Brazil Milton Nionev ambaye huyu kwa sasa ni kocha wa magolikipa wa klabu ya Yanga ambaye naye aliweza kuondoka. Maoni yako ni yapi? Tuambie kwenye comment section hapo chini. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa.